Lilokuwa likisemwa limetimia, tena mapema twajivunia. Tulionewa, tulionewa, hiyo miaka ya nyuma, hivi sasa najionea, tumenyanyua chuma, sione tunalewa, kweli tunajituma, ile kazi tuliopewa tumemaliza mapema, hatuna habari tena, midomo tumeshawashona, hawana la kusema, tucheze usiku na mchana, kazi tuliyopewa tumemaliza, kila walipokuja tulibamiza, kazi tuliyopewa tumemaliza, kila walipokuja tulibamiza.
Habari zilizovuja kwamba kwenye ligi
Huyo ni Papa de Village ndo aliyeongoza kombe letu kwenye kijiji cha LS Sport.
wapinzani kule chini mikia wameshakunja,
Karibu.
Yeah.
hakuna kukaa, tucheze
Wamenishtua kwamba anaitwa Papa de Village, ina maana yeye ndiye president wa kijiji. Kijiji chote kinamtegemea yeye. Basi baba, na sisi tulisema kwamba hatutokuangusha, tutafanya vizuri kwenye mashindano hii, na nina imani kwamba furaha ulionayo tunaenda kukuonyesha ni jinsi gani vijana wako tulifanya vizuri mpaka kufikia ushindi huu ambao haukuwa jambo rahisi. Mpaka leo tumefanya vizuri na tunaitwa washindi. LA kiboko yao, LA kiboko yao, tumefanya yetu tena. Yeah. Ninakukaribisha sana ndani ya mjengo ambaye ni mwenyekiti wa kijiji. Karibu sana babangu.
Tumempa kura zote, hatuna ya zote kwetu kwenye LS Sport.
Yeah, tuna wasiwasi na wewe, tunakupa kura zote. Watoto wako tulikuamini na ukatupatia majukumu mazito ambayo hayakuwa majukumu ya kawaida, na kiukweli tumefanya vizuri. Tumeichukua kombe ambayo leo tunaitwa washindi. Yes, tumefanya yetu tena. Kazi tuliyopewa na kijiji tumemaliza. Kazi tuliyopewa na kijiji tumemaliza. Ndio wimbo unaotamba mkoani, ndio wimbo unaotamba mtaani. Kazi tuliyopewa na kijiji tumemaliza. Kazi tuliyopewa na Devirage tumemaliza. Anaitwa David, ni brother ambaye yupo vizuri, anatoa sapoti zote 100 kwa 100. Ninakukaribisha sana ndani ya mjengo bro, na kwenye sauti upo na mimi MC Joe ambaye kila leo nazidi kukuvalisha, unapendeza. Waibie hata siri, waambie kwamba nao kama navaa napendeza. Yote nayetoa kwa Joe Fashion. So bro, karibu sana ndani ya mjengo. Upo na mimi MC Joe kwenye masauti. Ninakukaribisheni sana wageni wetu waalikwa. Niwaambieni kwamba rasmi ndio tumeenda kuianza sherehe yetu, na tuna nyimbo ambayo inazidi kutrendi mtaani, nyimbo inazidi kufanya vizuri YouTube, inaitwa LA Kiboko Yao. Ni singeli ambayo inafanya vizuri kila leo, singeli ambayo inatamba mtaani mzima, singeli ambayo inawatesa sana. Karibuni sana wageni.
Huyo ndo kafanya kombe kaingia kwenye LS Sport. Karibu Papa Desi, karibu. Amevaa t-shirt ya LS Sport 2021. Karibu, karibu, karibu
Basi yule ni mwenyekiti, ndiye mwenyekiti namba 1 timu hii kubwa LS Sport, ambaye anafanya kila leo vizuri, anafanya timu yake izidi kuendelea mbele.
President, karibu. Ndo kafanya sherehe iwa sherehe pamoja na devilaje wake. Jamani, kijiji kinajipenda, kijiji kipo vizuri jamani, tupeni pongezi zetu jamani. Hiyo ni LS Sport.
Yapokuja ilikuwa kama utani,
Karibuni, karibuni wageni wetu, karibuni. Huyo ni Gardia Mabara, ni Gardia ambaye ni wa international. LS nzima, zoni ya tatu nzima, sifa zake zinajulikana YouTube, tafute kwa Mabara.
Juu mwambie Veve na Noro tumeshafanya makuu, hakuna kulala, tupo kwenye sikukuu, awe baba au mama, mtoto mpaka mjukuu.
Yeah, basi ale rasmi tumeenda kuanza sherehe yetu. Naona mambo yanazidi kuwaka moto, watu wanazidi kupendeza ndani ya mjengo, naona kila kitu kiko bam bam. Sawa, rasmi tunaenda kuanza sherehe yetu hii ambayo imeandaliwa kimaridadi zaidi, sherehe ambayo imedhaminiwa. Ungeanza kazi yako hata kama watu hawajamimilika ndani ya mjengo, ungeanza kumshika angalau hata moja moja picha kumbukumbu, zinaitwa kumbukumbu picture, zinaitwa kumbukumbu picha. So karibu sana wageni wetu waalikwa, usikose kwenye ule muda wa kumbukumbu picha, ili na wewe uweze kupata angalau hata picha moja. Basi tunawakaribisheni sana wageni wetu waalikwa. Tunayo protocol ambao wapo vizuri, protocol ambao wanajielewa, wanajiheshimu kinamstahili kwa siku ya leo. Nikwambie kwamba sherehe yetu inaenda kuanza, mambo ya yanazidi kupendeza. Rasmi uko na mimi MC Joe kwenye masauti, ninakuletea yale masauti makali makali ya mbinguni na itaga. Sawa, tuenda kuanza sherehe yetu ya jioni ya leo.
Sijawahi kuona sherehe kama Kambi nzima ni sherehe ya kwanza.
Kiboko yao,
Juni Monster.
kiboko yao, ele kiboko yao, kiboko yao, kiboko yao,
Monster.
God bless.
ele kiboko yao. Lilokuwa likisemwa limetimia, tena mapema twajivunia. Tulionewa, tulionewa, hiyo miaka ya nyuma, hivi sasa najionea, tumenyanyua chuma, usione tunalewa, kweli tunajituma, ile kazi tuliopewa tumemaliza mapema, hatuna habari tena, midomo tumeshawashona, hawana la kusema, tucheze usiku na mchana, kazi tuliyopewa tumemaliza, kila walipokuja tulibamiza, kazi tuliyopewa tumemaliza, kila walipokuja tulibamiza. Ele kiboko yao, kiboko yao, ele kiboko yao, kiboko yao, ele kiboko yao, kiboko yao, ele kiboko yao, kiboko yao.
Okay. Mambo yako fuja, ilikuwa kama utani, zile habari zilizovuja kwamba kwenye ligi kombe kwetu linakuja, wapinzani kule chini mikia wameshakunja. Tunayo furaha, kila kitu mwake mwake, hakuna kukaa, tucheze tuselebuke, soka tunaliweza, acheni tujitape, sio bishi kwenye meza, uwanjani tujitupe, msituone watoto miguuni kuna mambo, tumeuwasha moto, ele ipo mitambo, sio peku kama mpoto, ili ni jeshi la mgambo, na ukileta fyoto fyoto utayaona mambo. Tumelinyanyua chupa kitambo, sasa semeni, sio chawi wala ndumba, uko pangeni foleni, kila jae tutamfunga, mashabiki simameni, tayari tumejipanga, sasa tupo kileleni. Anayebisha ni nani kwamba sisi tupo juu? Mwambie Bienve na Noro tumeshafanya makuu, hakuna kulala, tupo kwenye sikukuu, awe baba au mama, mtoto mpaka mjukuu.
Tumefika kileleni, tumechukua tena, tutamwaga na champagne, wasipate la kusema. Oya, mguu kwa mguu, mpira huo ndani, achomoki mtu, kombe lipo mezani. Mguu kwa mguu, mpira huo ndani, achomoki mtu, kombe lipo mezani. Ele kiboko yao, kiboko yao, ele kiboko yao, kiboko yao, ele kiboko yao, kiboko yao, ele kiboko yao,
Hoya!
kiboko yao.
Yee! Mahua Sila, shukran sana dadangu kwa sapoti yako. Ana riziki. Asante sana, tumekiwasha huko. Wash, wash, wash. Okay. Chenko. Mwambie Bojan tumeimaliza kazi. Okay.
Mpira huo ndani.
Asante. Basi utulivu na sherehe, napenda wale watu wenye shamra shamra. Jamani, tunasherehekea ushindi. Mama uko vizuri. Unakumbuka Zaire yetu mama, Zaire yetu mama, Zaire yetu mama.
Crespo le fashionable ndo anaingizaka mtu wa super la grace. So Crespo le fashionable ni manager mkubwa huyo, usimuweke kwenye watu, mweke kwenye watu waheshimiwa.
Kipindi kile tuko watu wazima.
Ni manager mkubwa wa LS Sport huyo.
Kubwa.
Huyo ni manager mkubwa wa LS Sport, mgeni rasmi wetu.
Karibu sana mtu mkubwa, karibu sana mtu mkubwa,
Huyo ni Crespo, huyo ni Crespo le fashionable super la grace.
karibu sana mtu mkubwa.
Bwana wasili ni mgeni wetu, mweke kwenye waheshimiwa kule.
L'international arrive.
Huyo ni mgeni rasmi huyo. Msaidie pasi, mpeni pasi.
Sana.
Huyo ni Crespo le fashionable ndio anaingizana. Hana vitu vya kitoto hapana. Ndio kafanya watu wanavaa suti hapa chini kembo inaruhusu. Huyo Crespo le fashionable. Yeah. Tena envelope huyo. Huyo ni Crespo le fashionable. Atelier Sitbega la Grace wameshawasili. Tayari kamati ya Atelier la Grace Sitbega wameshawasili. Wapo mezani kabisa.
Asante za ushabiki, anatembeza upendo, alafu anasema Zaire Zaire. Mama, kipindi kile tupo watu wazima, nakumbuka. Si rasmi, ninakukaribisha kwenye sherehe yetu, nikwambie kwamba muda si mrefu tunaenda kuanza rasmi sherehe yetu ambayo inaenda kupamba moto muda si mrefu. Sherehe naona inazidi kupendeza, kila mtu ana damshi ndani ya ukumbi, naona kila mmoja ana damshi ndani ya mjengo, watu wanazidi kutikisa meno, wanazidi kupata yeah, kama kawaida. Naona wamama wanazidi kufanya yao, vijana wameshafanya yao na wamama wanazidi kufanya yao. Mko vizuri mama, shabikieni timu yenu, shabikieni timu yenu, imefanya vizuri, mko vizuri mama, shabikia timu yako vizuri. Rasmi awote nakwambia kwamba tunaenda kuanza sherehe yetu sasa mrefu, naona watu wanazidi kumiminika ndani ya mjengo.
Halo. Mpesa.
Basi ninawakaribisheni sana nyinyi ambao tuliwaalika kwa heshima na taadhima, naona mnazidi kusogelea mjengo.
Halo. Bule uwanja ono eme uwanja mama kombanza.
Karibuni sana, tunawapendeni sana. Mimi naitwa Joe kwenye sauti, upo na MC wako ambaye ni wa siku zote, na kwenye mamziki yale upo na DJ mkali awote. Asante, nakubali sana, nakubali sana DJ wangu, upo vizuri. Karibuni sana, ndo sherehe inaanza sasa rasmi, sherehe yetu inaanza, sherehe yetu inaanza, sherehe yetu inaanza, sherehe yetu inaanza, sherehe yetu inaanza. Karibuni sana Serewe, karibuni sana Serewe, wale mastaa wa LN, mastaa wa LN, ninawakaribisheni sana. Nenda kuianza sherehe hii.
Asante sana. Asante sana, wamama wanajiachia. Hawana shaka. Kombe washachukua. Kombe washachukua.
Vizuri, yeah.
Kombe washachukua. Asante sana.
Karibuni sana, karibuni sana wababa, wa mama, vijana, watoto, madada wale wazuri wazuri, warembo wale, mashabiki sugu wa LN, tunawakaribisheni sana ndani ya mjengo. Naona watu wote wanazidi kupendeza ndani ya mjengo. Ninaiona kamati kubwa pale inazidi kupendeza, mko vizuri. Rasmi uko na mimi MC Joe kwenye masauti, ninazidi kurejea yale masauti makali makali, yale masauti ambayo yanakunogeshaga kila leo. Yeah, namba yangu ya biashara 076 489 51, unanipata kwa namba ya biashara. Yeah. Naitwaga Joma Fashion, Joma Sauti. Nipo vizuri na kuletea na kushushia yale masauti makali makali. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana wageni wetu waalikwa, karibu sana wageni wetu waalikwa. Nikwambie kwamba LS Sport wamefanya yao tayari. LA wameshafanya yao, wamemaliza wao tayari. Nyinyi bisheni, fanyeni mnavyojua, lakini wao wameshamaliza. Yeah. Tunaendelea na sherehe yetu. Thank you DJ. Wote upo vizuri DJ wangu, nakubali sana. Bado tunakumbuka enzi zetu, tulikuwa bado vijana. Nyinyi watoto watoto bado mlikuwa mjazaliwa pale. Ilikuwa ni miaka yetu, ilikuwa ni mwendo wa piga bia pasua kuku. Miaka yetu ile, miaka yetu ya 50 na ngapi kule, tulikuwa tuko vizuri. Tuliozaliwa nao 50 mpaka 70 ndio tunaelewa uondo wa miziki hizi. Wale tuliozaliwa 50, wale tuliozaliwa miaka za 50 ndo tunajua uondo wa hizo nyimbo. Nyinyi vijana vijana, bado kabisa hamjui hizo nyimbo, mnapenda Diamond sana.
Oh no no, oh no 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 no.
Boy. Story tamu nikwambie, please baby sikilize, sijoka yafanya mapenzi bai, chonde chonde ng'ang'anie, siri siri zetu chunga sana, vinyomelo watulie, nipate usiku ninyimwe mchana, yote fresh nihudumie, masikio yao kama popo popo, macho ya kwetu kodo kodo kodo, masikio yao kama popo popo, macho ya kwetu kodo kodo kodo. Ning'ang'anie, oh baby ning'ang'anie, ning'ang'anie, oh baby ning'ang'anie. I swear on life you baby nakupenda. Wanatamani fungwe kitanzi, mapenzi yapotee kabisa kabisa. Oh. Hawana kile au mashetani, kizuri kwetu kwa kibaya kabisa. Oh. Wanatamani fungwe kitanzi, mapenzi yapotee kabisa kabisa. Oh. Yeah. Hawana kile au mashetani, kizuri kwetu kwa kibaya kabisa. Oh. Oh no no, kupendana kwetu ndo kuna wapa yo pressure. Oh. Yeah. Kupendana kwetu ndo kuna wapa yo pressure. Oh. I love you my lady, I love you. I love you my lady, I love you. Masikio yao kama popo popo, macho ya kwetu kodo kodo kodo, masikio yao kama popo popo, macho ya kwetu kodo kodo kodo. Ning'ang'anie we, oh baby ning'ang'anie, ning'ang'anie we, oh baby ning'ang'anie.
There's a great company.
Piano, baby.
Kwa bunduki ntakulinda mame, nangaika nikutunze ndani, jua kali kutwa kibandani, shazoea wangu wa upande, kama mboga takuletea, mchicha nyanya na vidagaa, kamimba kangu na kalea, usijali leo ntakupikia, jua mama nakuthimia, mia penda vile unavonikea, kitabasamu chanivutia, kwa upendo ntakupepea, hani wa mile wa mile, wangu we wa milele, hani wa mile wa mile, wangu we wa milele, hani wa mile wa mile, wangu we wa milele, hani wa mile wa mile, wangu we wa milele.
Uzuri wa macho pole, tabia na vyako vitendo. Maisha magumu topambana, kidogo patacho twagawana, usijali mama kuniombea. Kama sketi takushonea, ndizi mahindi takuletea, hebu sichoke kuningojea, maisha magumu vumilia. Jua mami na kuzimia, napenda vile unavyonikea, kitabasamu chako chanivutia, kwa upendo mitakupepea.
Hani wa mile wa mile, wangu we wa milele, hani wa mile wa mile, wangu we wa milele, hani wa mile wa mile, wangu we wa milele, hani wa mile wa mile, wangu we wa milele.
MK Nel,
Baba, shabiki sugu, shabiki sugu, shabiki sugu, shabiki sugu.
Okay. Mambo yako fuja ilikuwa kama utani, si habari zilizovuja kwamba kwenye ligi kombe letu linakuja, wapinzani kule chini mikia wameshakunja.
Yeah. Jamani, jiachieni, hii ni sherehe, mjiachie.
Tunayo furaha hakuna
Hiyo ni sherehe. Onyesha, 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 onyesha.
Acheni tujitape, sio bishi kwenye meza
Twende, twende. Yule ambaye anasema mimi ni boss
miguuni
twende, watu Waswahili, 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 twende.
Jeshi la
Ambaye anasema mimi ndo boss, namuona leo.
Tumelinyanyua chuma kitambo, sasa sio chalu wala huko pangeni foleni, kila jari tunapanga, mashabiki simameni tayari, tumejipanga sasa tupo kileleni.
Sijaona mauno jamani, mauno ya mashabiki vijana. Pigeni hizi jamani, hizi ni singeli, hizi ni singeli. Asante sana. Eti wamefika kileleni, wamechukua tena. Twende. Twende. Wapi mauno ya kina dada wazuri? Twende, twende, twende. Kiboko yao, kiboko yao, kiboko yao. Twende. Acheni watu wacheze. Wapi wale mashabiki sugu? Mashabiki sugu,
Mashabiki sugu wa Rayon Sport.
Wamechukua tena. Twende.
Jiachie dada.
Mnaniangusha, mnaniangusha.
Jiachie.
Twende.
Hiyo ni sherehe ya Rayon Sport. Asiogope.
Asante sana.
Jamani, zile pinda mgongo jamani, zile pinda mgongo zile. Zile pinda mgongo mnaniangusha.
Pamoja na Asagoro.
Mnaniangusha.
Yeah.
Zile pinda mgongo zile.
Ni shauri tu. Ide Nika.
Ah, DJ. Asante DJ. Twende zile mangoma kalikali zile DJ. Zile mangoma kalikali DJ. Zile mangoma. Amekubali kuidhamini sherehe ya leo. Karibu, anaitwa ni mgeni rasmi. Karibu sana mwenye mjengo. Karibu sana. Anaitwa mgeni rasmi. Anaitwa ni mgeni rasmi. Anaitwa ni mgeni rasmi. Makofi na vigelegele kwa mgeni rasmi. Ndani ya mjengo.
Yeah.
Mambo yanazidi kuwaka. Yeah. Cheza kidogo. Simama kidogo cheza. Simama kidogo cheza kwa ajili ya timu yako. Simama cheza kidogo baba. Wapi mamikenzo?
Cameraman anze rudi nyuma kidogo, anze rudi nyuma kidogo.
Anapendeza, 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 Asante, DJ, asante. Asante. Wako vizuri sana. Wako vizuri sana. Wako vizuri sana. Wako vizuri sana. Ni kusherehekea tu. Ni kusherehekea tu. Ni kusherehekea tu. Twende. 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 Makofi jamani, makofi. Makofi jamani.
Wapongeze jamani. Wapongeze jamani. Wapongeze. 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 Wapongeze.
Makofi jamani na vigelegele.
Wapongeze.
Thank you DJ.
Wapongeze.
DJ, asante. Asante DJ. Asante DJ. Asante DJ. Makofi na vigelegele kwa ajili ya mgeni rasmi.
Makofi.
Sijasikia makofi kwa ajili ya mgeni rasmi.
Nataka vumbi liruke.
Mgeni rasmi anapendeza hajapendeza?
Kila mtu ajisemea kwa jina lake na wadhifa yake. Naomba tunamkaribisha.
Asante. Basi kwa heshima na taadhima, sijui unamkaribisha nani wa kwanza?
Namkaribisha mzee hapa.
Unamkaribisha huyo na wasifa wako kwenye timu ya LS Sport.
Unasema jina lako na wasifa wako kwenye timu ya LS Sport.
Karibu sana baba.
Oye! Oye! Yeye anaitwa Sende Makolo Ilondele wa timu ya LS Sport.
Awe tete sauti.
Ona hao ndo watu wakubwa, wale wazee wa kufunga, wazee wa kufunga, hautafunga.
LS Sport oye! Ndio wazee wenyewe hao. Huwa walali.
Karibu sana, karibu.
Ele oye! Kwa majina naitwa Alfani Balo. Mimi ni mkaguzi wa timu ya LS Sport. LS Sport oye!
Asante. Yende anakagua nani bora na nani asiye bora. Karibu.
LS Sport oye! Oye oye! LS Sport oye! Oye! LS Sport juu! Juu!
Sawa, mimi kwa majina wananiita Desire Kataya Lora Otiki. Mimi ni katibu mkuu wa LF4.
Asante. Makofi na vigelegele kwa mwandishi wetu wa timu yetu ya LS Sport. Huyu hatutamkaribisha hata ataongea. Nani amfahamu huyu? Huyu nani amfahamu?
Mimi hapa.
Nani amfahamu? Anaitwa nani? Ndo nani huyu? Baba, hatuna haja. Karibu sana, labda mama hapa. Makofi kwake jamani, mpaka anajivunia. Anajivunia, anajivunia, anajivunia. Anajivunia. Jamani, wachezaji hamjivunia hata kiongozi wenu jamani. Nataka nisikie makofi ya wachezaji kule nyuma. Asante. Karibu sana mama.
LS Sport oye! Kwanza watu wengine wako kimya, hamjafurahi leo? Maana nyuso zingine zimenyamaza kabisa, hawataki hata kusema. LS Sport oye!
Zimevunga.
Oye! Nafikiri asilimia wengi sana wanifahamu. Kwa majina yangu naitwa Neema Sila, ni mwenyekiti msaidizi wa baba hapa, maarufu kama Baba Memba. Ele oye!
Kelele kwa mama yake mwenyekiti makamu. Jamani, makofi jamani kwa mama. Mama kuwepo kwenye baraza kuu sio jambo rahisi. Basi tunavuka. Karibu.
Je, umutambo.
Oye. Juu.
Bo pe Mike la kone ai. Mike temu tumi a.
Oye.
LS Sport juu.
Juu.
Kwa majina naitwa Jamungu Tumba, hilo ndilo jina langu maarufu, ila wengi wananifahamu kwa jina la Makamu Masomo Esea Polo Volleyball. Mimi ndiye mshauri mkuu wa hii timu ya LS.
LS Sport oye!
Oye.
LS Sport juu!
Juu.
Majina yangu naitwa Ngeki Kabwe. Mimi ndio bwana mizamu katika timu ya LS Sport. LS Sport oye!
Oye. Kama unaona wachezaji wana nidhamu kwa ajili ya baba, karibu.
LS Sport oye!
Oye!
LS Sport juu!
Juu!
LS Sport juu!
Juu!
Juu, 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 juu!
Juu zaidi, juu zaidi.
Hakuna mtu wa kumwongopea hapa.
Asante sana.
Hii ndio LS Sport. Kwa jina maarufu mimi naitwa Afan Alfa Chino. Najua walio wengi wananifahamu hapa. Sisi ndio wakurugenzi wa hii timu ya LS Sport. Toka izaliwe sisi tukaizalisha. LS Sport juu!
Juu!
Tunazidi kuisogeza mbele hadi mpaka mwisho.
Asante sana.
Makofi.
LS Sport oye!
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 LS Sport la juu!
Juu!
Obanda.
Mimi naitwa kwa jina la Kalenga Mzaliwa kwenye timu hii ya LS Sport. Mimi ndio mwanzilishi wa hii timu na mpaka hivi sasa naipenda hii timu, sijui mpaka kufa kwangu. Ndio. Na wote wengi wanaonifahamu hapa, najua wachezaji wengi sana wanachezea maklabu mengi, sijui wapi wapi, na mwanzilishi wa maklabu hayo najua alikuwa mimi, na jina langu lilikuwa naitwa Kivuruga. Najua wachezaji wengi wananifahamu kwa kuchezesha ligi ndogo ndogo, kwa kukuza vipaji vya wachezaji. LS Sport oye!
Oye!
LS Sport oye!
Oye!
Kivuruga oye!
Oye!
Na nitapigisha nyingine, ligi nyingine ya
Tuamai ano.
Ligi nyingine ya watoto. Oye!
Tuwe pamoja.
Asante sana.
Anasema yeye ni kivuruga, yeye ndiye mvuruga mipango, lakini anavuruga kwenye huko sawa, kwenye piko sawa anapanyosha. Basi mtu muhimu, karibu.
LS Sport oye!
Oye.
Basi na mimi kwa majina naitwa Lugo Borobaramusi, na mimi ni mwenyekiti makamo kwenye timu ya LS Sport. Asante.
Makofi kwa wachezaji tu ndio wanapiga makofi. Makofi jamani kwa kamati nzima ya timu.
Jamani, tufurahi, tufurahi, Tufurahi kwa kamati yetu.
Makofi jamani na vigelegele. L1 oye. Na mimi ndiye MC wa timu ya L1. Makofi kwangu jamani. Asante sana. Ni kwamba ana maneno mazuri ya kutuambia sisi ambao ni vijana wake na kazi ametupatia tumeimaliza. Karibu sana, karibu sana mwenyekiti wa kijiji, na yeye ndiye atakaribisha viongozi wengine ambao yeye peke yake anawajua na wale wote ambao wanaamini timu yetu ya L1 kila leo izidi kuendelea mbele. Karibu sana mzee wetu. Hebu sogeza maiki huko kiongozi, sogeza maiki.
L1 oye. Zone ya tatu oye. Tusiache zone nyuma.
Ndio.
Ndo zone yetu. Zone ya kwanza wanasherekea na sisi tusherekee. Zone ya tatu oye! L1 oye! Basi mimi kwa majina naitwa ya Mungu Msewa, naishi hapa L1. Mimi ndio mwenyekiti hapa L1.
Asante.
Na yangu, lakini pamoja na hayo tuna uongozi mwingine. Mimi ni mtu wa serikali, sina mengi ya kuongea, lakini tutamuita Dezone na yeye kwa uwepo wake ajitambulishe. Samani, nitaanza na makamu wangu.
Ndio.
Na yeye asimame. Hebu tumpigie
Karibu, makofi kwa makamu yake, makofi, makofi. Makofi kwa makamu yake.
Hawa
Iko makamu yake. Makofi tena kwa makamu. Ni mama jamani, makofi. Makofi kwa mama, wamama wanaweza. Hey. Yo mama, acha basi. Lia mama, lia tuone, lia mama. Lia. Ndio. Yo. Mama, si hata machozi ya kidogo waone. DJ, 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 DJ. DJ.
Msaidizi wa baba huyo ambaye namuita ni mume wangu.
Makofi kwa mume wake, makofi. Makofi kwa mume wake.
Tuna furaha kubwa sana kuona hii kazi tumewapa watoto na
Asante, asante. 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 Karibu. DJ, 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 DJ.
Ndio.
Asante.
Tumwalike pia, tuna viongozi mbalimbali kwenye sherehe hii ya LS Sport ndani ya zone ya tatu.
Ndio. Asante.
Tumwalike Mikalo Samamba wa the village wa ME, ila pamoja nayo ataongea mengine.
Ndio.
Karibu sana.
Asante. Makofi kwa de village yake. Makofi kwa de village yake. Amedamshi hajadamshi. Asante.
Oye! Mwambie mimi naitwa Mikali Sama Dogo.
Dogo. Makofi kwa dogo yake. Dogo.
Ona mzee.
Dogo, makofi kwa dogo yake. Asante. Asante.
Kiongozi mkubwa kabisa ambaye ni mkubwa zaidi sana. Kwa hiyo ana mengi ya kusema, yeye ndo Deson. Kwa hiyo ana heshima kubwa kabisa na anahitajika tumkaribishe kwa heshima kubwa zaidi.
Pesa. Makofi kwanza kwa dogo yake, makofi kwa dogo yake. Makofi kwa makofi kwa Baba Dezone.
Makofi kwa dogo.
Makofi kwa dogo yake. Karibu sana Baba Dezone, karibu Baba Dezone.
LA oye! Bado hatujafika kwa mkuu, kuna ngazi nyingine.
Basi ngazi nyingine. Wale wote wanasupport timu ya LA.
Kuna the village wa K, tutamwalika na yeye afike.
The village ya
Makofi!
Karibu kwa the village yake, makofi. Makofi kwa the village. DJ, DJ, DJ. DJ. DJ unaniangusha DJ. Unaniangusha DJ. Ndio.
Asante sana.
Asante.
Mimi ninayo mawili tu ya kuongea.
Ongea baba.
Ukweni kwangu pale Fizi wanasema hivi eti mnobe aya kambolo mchabele bwe. Kwa kweli wale wanaokumbuka hii wimbo wangesimama ili tuweze kuichezea LS Sport kwa sababu inapendeza sana.
Makofi kwa ile. Simama, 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 onyesha miguu yako, simama.
Simama.
Simama kwa miguu yako, simama, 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 simama kwenye sherehe. Tunakuja kusherehekea ushindi wa LA. Baba, imba nisikie sasa, imba tusikie.
Haya, haya, haya. Ngobe wa ya kambolo mchabele bonyenje.
Twende.
Ngobe wa ya kambolo.
Makofi jamani, makofi.
Ngobe wa ya kambolo mchabele bonyenje.
Makofi jamani. Makofi jamani, makofi yake.
Ngobe wa ya kambolo mchabele.
Makofi yake jamani.
Ngobe wa ya kambolo.
La la la. La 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 la. Makofi jamani.
Okay.
Makofi, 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 makofi.
Merci sana.
Asante.
Kama alivyonitambulisha mwenzangu ni kwamba mimi ndio kiongozi wa kijiji cha K1.
Ndio. Yeye kiongozi wa KE.
Kwa jina naitwa Majombo Kiza Manase, ndio jina langu.
Ndio. Ndio. Asante.
LS Sport oye, tuko pamoja na mlitufurahisha sana na kuweza kuinua hadhi ya zone.
Oye. Sana. Tutupigie makofi jamani, makofi, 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 makofi.
LS Sport oye! Merci.
Makofi jamani. Asante. Makofi kwa eka yake. Ni kiongozi wa KE. Karibu sana.
Zone ya tatu oye! Sisi hatuna uchoyo.
Hata siku moja.
Basi kwa muda huu
Ndio.
basi tulitaka tuvuke zone nyingine, lakini kwa muda huu
Asante. Baba, karibisha wote.
sasa basi tumkaribishe the village wa H1, atajitambulisha mwenyewe.
The village wa Asha.
Karibu baba. Makofi basi.
Makofi kwa the village yake.
Zone ya tatu hii.
Makofi kwa the village yake. Makofi kwa the village yake. Karibu sana baba. Anapendeza hajapendeza?
LA Sport oye!
Oye.
LA Sport mbele!
Jamani, kama alivyonitambulisha mkuu wa kijiji cha LA, kwa majina naitwa Milende Kisimbi.
Asante, asante. Basi karibu mama kwa neno.
LS Sport oye!
Aya.
LS Sport juu!
Yo.
Juu!
Yo.
Na mimi nashukuru kwa kupata ualiko kufika hapa.
Asante
Mimi ni jirani hapa karibu.
sana.
Mimi ni mtendaji makamo wa PE.
Ndio.
Huko baba mkubwa na baba mdogo.
Ah.
Tukanyangua kikombe tuko tu, ni mchezo tu. Lakini ujirani wa mzuri PE oye!
Asante. Oh.
Tungechukiana amungenialika.
Ndio.
Lakini tuko umoja, mnanialika.
Asante.
Mnanithamini, mnanipenda.
Asante.
Ele oye! Karibu na kwetu pia.
Tutakuja mama, tutakuja. Tunakuja pale, tunakuja pale.
Makofi kwa mama wa P.
Makofi. Makofi kwa mama yake, makofi kwa mama yake.
Ndio, asante sana. Basi hapa tuna kamanda wetu wa zone
Ndio. Kamanda wa zone.
wa sungusungu, ndiye usalama.
Kamanda wa zone ya sungusungu, usalama.
Tutamkaribisha na yeye aseme 1 2 3. Karibu mama.
Karibu, karibu kwa usalama yake, karibu kwa usalama yake.
Mama huyo. Makofi kwa mama.
Makofi, makofi kwa usalama wake. Makofi kwa kamanda wetu. Ni mama huyo. Wamama pigeni vigelegele jamani. Pigeni vigelegele kwa mama mwenzenu ambaye ndiye kiongozi wenu. Hamtateseka tena, hamtapigwa tena. Baba, weka kamuziki DJ, kale kamuziki ka L1. DJ, kiboko yao L1 baba.
Kiboko yao, kiboko yao, Monster. Ele kiboko yao, kiboko yao, kiboko yao, God bless. Ele kiboko yao. Lilokuwa likisemwa limetimia, tena mapema twajivunia. Tulionewa, tulionewa, hiyo miaka ya nyuma, hivi sasa najionea, tumenyanyua chuma, usione tunalewa, kweli tunajituma, ile kazi tulopewa tumemaliza mapema, hatuna habari tena, midomo tumeshawashona, hawana la kusema, tucheze usiku na mchana, kazi tuliyopewa tumemaliza, kila walipokuja tulivamiza, kazi tuliyopewa tumemaliza, kila walipokuja.
Asante. Karibu.
LS Sport oye!
Aya.
Zone ya tatu juu!
Juu.
Zone ya tatu juu!
Juu.
Kwa majina naitwa Kiza Desire,
Anaitwa Kiza Desire, ndiye mama yetu.
kamanda zone ya tatu.
Tunajua nyinyi ni shabiki sugu, tulieni basi. Tulieni mashabiki zetu, mtulie mashabiki zetu.
Bado wanaendelea kushabikia.
Mambo yameanza, mambo yameanza. Asante. Basi karibu sana mama, karibu.
Kwa kweli nimeshukuru vijana wetu, kweli wametutoa kwenye aibu kwenye zone ya tatu.
Ndio. Ndio.
Labda wasingekuwa watoto, labda tungekuwa wote tuko chini.
Tungechekwa. Oye.
Sina mengi ya kusema, niwashukuru watoto na Mungu awabariki.
Awa. Ah. Ana mengi ya kusema, amewashukuru wachezaji. Jipigieni makofi wachezaji wao. Jipigieni makofi, mko vizuri.
Sale oye!
Asante.
Basi tuna zoni wetu wa zone ya tatu,
Ndio. Zone wetu ambaye amebeba zone yote ya tatu.
ndiye amebeba zone ya tatu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutamwalika na yeye ajitambulishe.
Zone yake jamani, makofi. Makofi kwa zone yake. Baba ana damshi hajadamshi. Amependeza hajapendeza? Amependeza hajapendeza? Karibu sana baba, karibu.
Asante.
Asante.
Zone ya tatu oye.
Oye.
LS Sport oye.
Oye. Makofi.
Haya, na naomba umati uliopo hapa kwa dakika mbili tu wanisikilize kwa umakini sana. Nina ujumbe ambao nataka niutoe kwa ajili ya sherehe yetu, sherehe ya ushindi.
Ndio. Ndio. Asante.
Bila shaka kama ofisi ya zone nina neno la kuongea kwa hii sherehe.
Ndio. Ndio.
Naomba wananchi wote pamoja
Wageni majirani wetu wanisikilize kwa umakini.
Ndio.
Kwanza kabisa nijitambulishe, mimi naitwa Alex Abemba Ramadhani, ndio mwenyekiti wa zoni ya tatu.
Asante.
Lakini pia na viongozi wangu kama ambao wameshajitambulisha ofisi ya zone, tupo na mama kamanda wa sungusungu, lakini pia wakuu wetu wa vijiji kama wamepita hapa mmoja baada ya mwingine.
Ndio.
Ndugu wananchi, niwajulishe kwamba kambi yetu ya Nyarugusu ina vijiji 171.
Ndio. Ndio.
Vijiji 171.
Moja.
Lakini pia ina zone 14.
Asante.
Ina zone 14. Kati ya ligi iliyopita, bila shaka kila kijiji kilikuwa kinawakilishwa na timu husika ya kijiji, lakini ni vijiji viwili tu kati ya vijiji 171 ambao wamesherekea ushindi.
Ndio.
Ina maana ligi ya kwanza, zone ya kwanza, daraja la kwanza likashinda ambao ni D1, lakini pia daraja la pili imechukua zone ya tatu kupitia kijiji chetu cha L ya kwanza.
Asante.
Zone ya tatu oi, LS Sport oi. Muone kama haikuwa kazi lele mama, haikuwa kazi ndogo. Kati ya vijiji 171 mpaka wewe uje uwe ushindi, uwe mshindi, haikuwa kazi lele mama. Naomba nitoe neno moja kwa ajili ya sherehe hii. Ndugu mgeni rasmi pamoja na mama mgeni rasmi, ndugu viongozi wa vijiji ambao tumeambatana wote kwenye sherehe hii, kamanda wa sungusungu, lakini pia wawakilishi wa AFER ambao ndio shirikisho. Nimemwona mwenyekiti yuko hapa na mshiriki mwingine, lakini pia wanajamii wote wa L ya kwanza ambao mko hapa, bila kusahau mashujaa wetu, vijana wetu, wachezaji wa timu ya LS Sport. Ndugu mgeni rasmi, ni kwa furaha kubwa sana tupo hapa leo kwenye uwanja huu wetu wa MA kusherekea sherehe hii ambayo ni kumbukumbu ya ushindi wa klabu yetu ya LS Sport. Kwa kweli inapendeza sana. Ni kwa mara yetu ya kwanza kama ofisi ya zone ya tatu kuwaona vijana wetu wa daraja la pili wametutoa aibu kwa kuwa mabingwa.
Kelele ya kwanza kwa kocha yake, kelele ya pili kwa kocha yake, ya tatu kwa kocha yake. Karibu kocha yake.
LS Sport oye!
Oye!
Zone ya tatu oye!
Oye!
LS Sport juu!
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 Juu sana!
Juu sana!
Okay, nawashukuru wapendwa wote waliokaribia mahali hapa. Nawashukuru waheshimiwa wote waliokaribia mahali hapa kwa ajili ya kuja kusherekea pamoja nasi.
Asante. Asante.
So cha kuongea ni kwamba mimi ninayo furaha nyingi sana, tena sana.
Asante.
Sema tunayo furaha nyingi sana.
Tunayo furaha nyingi sana.
Tunayo furaha nyingi sana.
Tunayo furaha nyingi sana.
So hii ni mara yangu ya kwanza kuiongoza hii timu ya LS Sport kwenye daraja la pili.
Baba wewe
Kwa majina ninaitwa Emedi Apela.
Emedi Apela.
Ninayo furaha nyingi na tunafurahia ushindi na tunazidi kuwakaribisha waheshimiwa wetu.
Ndio. Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Asante. Pia ninaye makamu wangu hapa.
Basi wale wachezaji wote njoni, njoni wachezaji wote mshike picha pamoja na kocha wenu ambaye ni msimu wake wa kwanza na amefanya vizuri kwenye msimu wa kwanza na amefanya vizuri. Ni jambo la kumpongeza sana. Ni jambo la kumpongeza. Mmekutana na makocha wangapi kila leo mlifeli, lakini yeye mara yake ya kwanza amefanya vizuri. Makofi kwake kocha yake. Makofi kwa kocha yake. Ni kocha ambaye ana akili. Basi kameramani wangu,
Karibisha makamu na yeye apate kuongea.
basi makofi kwa makamo yake, makofi kwa makamo yake. Yuko vizuri, karibu.
LS Sport oye.
Oye.
Zone ya tatu oye.
Oye.
Kwa majina mimi naitwa Wanzaki Amani Theophil.
Asante.
Ni makamu kama alivyosema hapa.
Ndio.
Sina mengi ya kuongea zaidi.
Hana mengi ya kuongea zaidi.
Kwa hivyo nashukuru sana.
Ndio. Piga makofi na vigelegele kwa rais yake. Makofi na vigelegele. DJ, DJ, DJ. Makofi, makofi kwa makofi kwa rais yake.
Makofi jamani.
Sijasikia, sijasikia. DJ, DJ. Kelele ya kwanza kwa rais yake. Jamani, mpo wapi? Kelele ya kwanza kwa rais yake. Kelele ya pili kwa mwenyekiti yake. Kelele ya tatu kwa LE yake. Basi kelele ya nne kwa timu yake ya LE Sport. Karibu sana baba kwa risala fupi na kuweza kuwakaribisha viongozi wengine ambao wamehusika pamoja nasi kwa sherehe ya leo. Karibu.
Asante sana. L1 Sport oye! L1 Sport oye! Inapendeza ipendezi? Inapendeza ipendezi? Kwa hiyo mna kamati nzuri kweli. Inapendeza. Sawa, bila kusahau viongozi wetu tunawatambulisha. Kuna baba zetu hapa, baba wa kambi, mwenyekiti wa michezo, baba yetu. Unamwona mwenyekiti? Unamfahamu? Baba huyo.
Piga makofi kwa mwenyekiti yake. Yeye ndiye mwenyekiti yake.
Baba huyo.
Anaenda kusimama. Anaenda kusimama mwenyekiti yake. Karibu.
Baba, baba, baba.
Karibu. Makofi, makofi kwa mwenyekiti yake. Makofi kwa mwenyekiti yake. Amefanya vizuri msimu huu mpaka amepatia ushindi timu ya LE.
Asante sana. Kiongozi, hatuna mengi ya kuongea.
Ndio.
Tunaomba ujitambulishe, watu wakufahamu.
Asante.
Pamoja na kiongozi mwingine. Asante, karibu.
Karibu kwa mbele baba yetu ambaye ndiye amesimamia michezo yote kambini Nyarugusu.
Oye.
Makofi kwake. Hoye.
Zone ya tatu oye.
Oye.
L1 oye.
Oye.
Sport oye.
Oye.
Wamesema nijitambulishe, labda kuna muda mwingine wa kuongea, sijui mwenyekiti, sijui utaniambia nini.
Ndiyo. Karibu.
Haya, hapa acha ajitambulishe kwanza katibu wangu mkuu wa shirikisho.
Asante.
Timu ya Kombe oye!
Kwa majina naitwa Elias Abingimana.
Ndio.
Mimi ndio katibu mkuu wa AFREM.
Asante.
Asanteni sana.
Asante. Makofi kwa katibu yake. Makofi ya kutosha kwa katibu yake. Asante.
Sport oye!
Oye.
Abe Mayele Kinua ndo majina yangu, mwenyekiti wa shirikisho AFREM. Ningetamani sana vijana wangeinuka
Vijana tuinuke. Tuinuke vijana wetu.
kama alivyoongea Dezone wa zoni ya tatu kwamba si kazi rahisi.
Ndio.
Timu zilikuwa 42 kwenye daraja pili, kati ya 42 LS Sport ndo wameibuka na champion,
Jipigie makofi jamani, jipigie makofi. Makofi jamani.
kombe la kwanza kabisa la Afren Cup F. Kwa hiyo tengeneza kipaji chako, usiweke kiburi ndani.
Asante.
Unaweza ukashindwa na shule, lakini mpira utakufanya wewe kuwa tajiri.
Asante.
Hilo nimeagiza kwa wachezaji. Pamoja na hiyo, acha nipongeze jopo lote ila kamati kuu la LS Sport kwa kazi kubwa walioifanya. Bila hawa wale wasingeweza chochote.
Asante.
Nimewashukuru sana kamati nzima la LS Sport. Mungu awabariki sana. Pamoja na hiyo, namshukuru ulinzi sungusungu wa zone ya tatu. Naona mechi zetu za kwenye viwanja vyetu hapa zone ya tatu vilikuwa vinaimarika, ulikuwa ulinzi tosha. Wachoyo, mtu uliyepambana naye ukamshinda,
Asante. Ndio.
hata yeye ni mngwana sana. Mwenyekiti, karibu sana na Mungu akubariki.
Makofi kwa mwenyekiti yake aliyodika.
Huyu ni mwenyekiti wa Yodika, timu iliyopambana na LS Sport kwenye fainali na akakubali kushindwa.
Makofi. Ndio. Jamani, tupongeze baba kwa makofi.
Kwa hiyo
Makofi kwa baba.
hilo tumesema wazi kwamba Mungu akubariki.
Ndio.
Lakini niseme LA Sport washindi Jumanne siku ya pili watakuwa pale kupokea zawadi zao. Kutakuwa na tamasha na sherehe kubwa kwa wadau wa soka. Tayari wageni rasmi MCH na waalikwa wengine watakuwepo pale kwenye ukumbi ili tuwape zawadi zao, na inawezekana hata kwenye timu ya LA kutatoka na baadhi ya washindi wachezaji. Kwa hiyo inawezekana hivyo kwa sababu kutakuwa na uchaguzi, wachezaji ni watatu watatu kwa kila rika.
Jipigie makofi. Tena ongeza makofi kwa mwenyekiti yake.
Timu ya Kombe oye!
Oye.
Kama nilivyokwisha kujitambulisha, nafikiri kwamba tumefanya kazi kubwa na mwenyekiti.
Ndio.
Kama michezo ilianza na ikaanzia hapa kwenye ufunguzi, nafikiri mimi nilikuwepo pale wakati tunafunga kamba, tunaandaa viti. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa sana. Na kitu kingine ambacho ningeweza kusema, sisi kamati yetu ina pande nne. Pande ya kwanza ni kamati kuu, tuna nidhamu, tuna protocol, tuna marefa. Nafikiri jinsi tulivyofanya kazi
Yetu.
LA oye!
Oye.
Mpira oye!
Oye.
Kambi yetu oye!
Oye.
Mimi nitaongea mawili.
Ongea baba.
La kwanza, napenda kushukuru wachezaji wa mpira, hasa nitasema LA na yangu PE Lion Dika, sababu machi yetu finale sikuona mwenye alipigwa ngumi, mwenye alienda kupiga lazima ni ngumi, mwenye alienda anavamia meza, wenyewe walitufunga sisi tukafungwa tukarizika.
Ndio. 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 Asante. Yo.
Nikasema ndio kazi ya mpira. Sport oye!
Oye. Makofi kwa busara yake baba, kwa sababu hata kama tumewafunga lakini wako pamoja na sisi.
Neno la pili ni hili, mwenyekiti ametuambia wachezaji tusiweke kiburi, mechi zingine ziko mbele.
Ndio. Ndio.
Mpira ni kazi, mpira anatia afya kuwa nzuri.
Asante. Asante.
Ina maana sisi tusiseme LA na P kila siku ndio tutafika kufinale. Pengine wenzetu walichukia, wanajipanga hivi. Kisha ituambia hapo.
Yes.
Kwa hiyo yenye vitatutokea mbele P L tukubali nasie.
Asante.
Sport oye!
Makofi kwa baada ya mwingine. Basi karibuni sana kuweza kumleta mgeni rasmi mbele. Karibu kumleta mgeni rasmi mbele. Karibu kumleta mgeni rasmi mbele. Mtoe kwenye jua, mtoe mgeni rasmi kwenye jua. Msogeze mbele kabisa, msogeze mbele kabisa. Mtoe mgeni rasmi kwenye jua. Msogeze mbele kabisa. Piga makofi kwa mgeni rasmi. Makofi na vigelegele kwa mgeni rasmi. Makofi na vigelegele. Baba karibu, sogea mbele tena. Sogea mbele taratibu mpaka pale. Asante sana. Asante sana. Basi hebu piga tena makofi na vigelegele kwa mgeni rasmi. Kelele ya kwanza kwa mgeni rasmi. Kelele ya kwanza jamani kwa mgeni rasmi. Kelele ya pili kwa pesa yake stahili. Asante sana. Basi yanayofuata, asante DJ. Karibuni, kaeni, kaeni tayari, kaeni tena nafasi. Yanayofuata sasa hivi ni maneno machache ya mgeni rasmi, na yeye ndiye atachukua jukumu la kuwavisha. Yeye ndiye atachukua jukumu la kuwavisha wachezaji ambao wameshinda kombe la mashindano ya mwaka 2021 ambao wanaitwa kwa jina la LS Sport. Yeye ndiye atawavalisha ushindi wao. Yeye ndiye atawakabidhi kombe.
Sport oye!
Oye.
Sport oye!
Jamani, nataka wakati mgeni rasmi anaongea tunapiga fujo sana. Tunapiga makelele isiyokuwa ya kawaida. Karibu sana baba.
Ndiyo, bila kupoteza muda ningekuombeni kama dakika moja tuweze kuombea hawa vijana pia na kombe ambalo wametuletea imesababisha sisi kuwepo hapa na kuja kujuana na kusherehekea hii. Tunaweza kuwa wezi wa fadhila tukiwakabidhi bila kuachia baraka. Ningeomba kila mtu mahala aliyopo Alichukue hili kiimani zaidi ili tuweze kuacha baraka kwa vijana hawa, sababu safari yao ni ndefu na hitaji baraka zetu. Okay, kwa dakika moja tusimame tuweze kuomba kila mtu kwa imani yake.
Asante, maana Mungu ndiye ametusaidia kweli. Kwa dakika moja inamisha kichwa chako, omba kwa imani yako.
Ndugu wageni waalikwa, nafurahi sana sana sana. Mimi binafsi kwa majina naitwa Maurice Hamisi Rajabu Kabwelulu na ni mkaji halisi wa kijiji cha L1.
Makofi, makofi kwake, makofi kwa mzalendo, anaitwa mzalendo.
Mimi Taraji kwamba ipo siku nitahama kijiji hiki kwenda kijiji jirani. Hapana, kamwe haitotokea, sababu naipenda L1 kwa dhati kabisa.
Makofi kwa mapenzi yake, makofi kwa mapenzi yake. Ana mapenzi ya kweli na kijiji chake.
Na pamoja na hayo yote kuongea, nashukuru sana shirikisho la Kabumbu kuwepo hapa, sababu wao ndio wametuwezesha sote kwa jumla kuja kusherekea ushindi huyu, sababu wao ndio wameandaa hichi kitu na mfumo mzima wa matimu kuwepo ndani ya kambi hii. Viongozi, nashukuru sana.
Makofi kwa viongozi yake. Asante.
Baada ya kushukuru hayo, ningependa pia kushukuru uongozi wa vijiji hivi KLM, KLM. Ninakushukuruni sana na vijiji jirani PN na GN kwa kuweza kushirikiana na viongozi wenzenu kwa kuja kusherehekea hichi ambacho kinachofanyika hapa kwa siku kama leo. Kushukuru timu hizi, ningependa pia kushukuru uongozi mzima wa LS Sport kwa kuweza kuwa mashujaa wa hafla hii. Kwa kweli nakupongezeni sana na nakushukuruni sana kwa kazi kubwa mlioifanya, sababu si jambo rahisi kuweza kuandaa kitu na kiweze kufikia malengo. Wengi wale wanafikia kufeli na inabakia kuwa story. Nakushukuruni sana viongozi.
Asante, mjipongezeni sana viongozi kwa sababu mmefanya kazi kubwa.
Ndiyo, baada ya shukurani zangu za dhati kabisa, ningependa kusema machache ambayo yatakuwa na mashiko ndani ya vichwa vya watu kuliko ni mengi ambayo hayawezi kuwa na mashiko.
Asante.
Kwa kweli ndani ya maisha kwanza ni malengo. Ukiwa na malengo utaweza. Hawa vijana mnavyowaona ni vijana wadogo sana, kiasi kwamba hawangestahili kuwa hivi, na kama wangestahili kuwa hivi, lakini imewezekana. Swali linakuja, ni kwa wafumu ama ni vipaji? Eh? Sio wafumu, sio wafumu. Ni wafumu. Kwa nini mnakamata dawa kwa magoli inakuwaje? Za kishirikina, eh? Kwa maana kama jinsi alivyoongea mwenyekiti wa shirikishi la Kabumbu, Kabumbu ni ajira, ni kweli ni ajira. Wote mliosikia wakina Ronaldo, wa Messi, wa nani, mkiingia mtandaoni stori zao ziko wazi, zinafunguka. Leo wamebeba dunia, kila mtu akisikia Barcelona inacheza apati usingizi. Kweli Messi alisoma? Hakuwa na muda, ni kipaji tu. Kumbe timu jamani za Nyarugusu, Kabumbu hapa kwetu Nyarugusu inaharibiwa na ushirikina. Hilo lenye viongozi mlione, na ndio maana sheria zimekuwa ngumu kuliko kuamini kabumbu. Mtu anamwamini mfumo. Hayo mimi nimeyaona, sababu niliwahi kuwa kiongozi wa Alliance nikastaafu. Hayo niliyaona, sifunzwi, na nilinipa picha nyingine. Sisi kama wafanyabiashara hatuwezi kuwa washirikina kama wachezaji wa kabumbu. Shiriki zao yani zimevuka mipaka, hata Mungu hawezi kupenda. Kuliko kukuza vipaji, wao wamekalia anasa na shirki, kitu ambacho mwisho wa siku wanakuwa wanalumbana na kwenda kuchomea manyumba wa Bwana. Tungejaribu jamani kuwa hata na moyo wa imani, sababu kama tumekutanishwa na LA, jiulize utaisaidia nini LA?
Nitakuwa pamoja na wewe maisha yangu yote ya soka ili kuwezesha hawa vijana kwenda mbali.
Makofi kwa mgeni rasmi yake. Nataka wale vijana ndio wapige makofi sana, kwa sababu nyinyi ndio mnaenda kuwezeshwa. Karibu kwa makofi jamani, ni zoezi la kuwavalisha wachezaji wetu medali. Makofi jamani, ni zoezi la kuwavalisha wachezaji wetu medali ambao ni washindi, wamejishindia kombe hii kwa shindo kubwa sana. Ni wachezaji ambao wamefanya vizuri sana, wachezaji wamefanya vizuri sana, wamefanya vizuri sana. Endelea kuwapigia makofi jamani, endelea kuwapigia makofi. Piga makofi kwa wachezaji kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana. Hebu jifikirie kwenye timu 44 wao wamefanya nini mpaka waibuke washindi. Basi hebu endelea sasa kuwapongeza kwa makofi, wapongeze kwa makofi, wapongeze kwa makofi. Wamefanya kazi kubwa sana, wamefanya kazi kubwa sana, wamefanya kazi kubwa sana, kazi ambalo halikuwa la kitoto. Wamepitia mambo mengi sana,
Habari zilizokuja kwamba kwenye ligi
wamepitia mambo mengi sana.
wapinzani kule chini mikia wameshakuja,
Piga makofi tena kwao, wapongeze jamani, wapongeze. Nataka kusikia tukiwapongeza, nataka tukusikia tukiwapongeza. Pongezi yetu ndiyo inawasukuma wao kwenda mbele.
tujitupe, situone watoto miguuni kuna mambo, tumeuwasha moto ele iko mitambo, sio peku kama moto ili
Basi wale ambao tumeshavaa medali tunapita tena hivi, tuje tuchukue bahasha.
Hii. Baba shiba byo salumba.
Jamani, jamani, mbona tunapoa jamani, kama tuko msibani jamani. Hebu shangilia kwa timu yako, piga makofi na vigelegele. Hebu shangilia kwa ajili ya timu yako, shangilia kwa ajili ya timu yako, piga makofi kwa ajili ya timu yako, maana imefanya vizuri mfumo huu, umefanya vizuri msimu huu, umechukua kombe ambayo amepambana na timu 44 na yeye peke yake ametoka mshindi, peke yake ametoka mshindi. Basi dada wa bahasha, hebu pita pale ili uweze mara moja kumkabidhi bahasha. Tunaendelea na maana mgeni rasmi anaenda kuwagawia bahasha ambayo mna ile angalau, mna ile angalau. Makofi kwao, makofi kwao. Chukua bahasha, asiwepo mtu ambaye hajachukua bahasha. Unachukua bahasha ndio unapita. Basi tunaendelea. Makofi, makofi jamani, nataka nisikie makofi ya nguvu, nataka nisikie jamani, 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 kama sio watoto wetu jamani, mbona kama vile sio watoto wetu? Tuwapongeze jamani kwa kazi kubwa waliofanya, tuwapongeze kwa kazi kubwa waliofanya. Wamefanya kazi kubwa sana, wamepambana vya kutosha, wamepambana vya kutosha. Hebu chapa tena makofi kwa ajili yao. Nataka nisikie makofi ya nguvu kwa ajili yao. Nataka nisikie makofi na vigelegele kwa ajili yao, makofi na vigelegele kwa ajili yao, maana wamefanya kazi kubwa sana. Asante. Wanajiita LA kiboko yao, habari ya mjini, wanazidi kusababisha. Asante, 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 wapo vizuri. Makofi jamani, makofi jamani, makofi jamani. Kumepoa hapa jamani, kumepoa, kumepoa, kumepoa. Nataka kelele za watoto, kelele za wababa na vigelegele. Tuipongeze kamati kuu kwa kazi kubwa walioifanya, na baada ya kusema hayo niweze kumrudisha ambaye ni mgeni wetu rasmi, kwa sababu atakuwa pia tena na nafasi nyingine ya kuongea. Kuna nafasi kazuri kuja hapa. Basi muda ambao unakuja sasa hivi, naenda kuita tena ile timu yote kubwa, timu yote nzima, tusogee tena huko mbele, timu yetu yote kubwa kwa kikombe cha kwanza. Makofi jamani,
Takitunza vilivyo, lakini naomba mshishie hapa.
watakitunza vilivyo. Ndio,
Najua mbeleni mna game na Regideso.
makofi jamani,
Kwa hiyo tuwapongeze sana captain wa timu, tunakukabidhi kombe kama kumbukumbu katika maisha ya kimichezo LA Sport.
ndio, ndio, ndio. Oh, makofi jamani, anaenda kukabidhi kombe. Makofi.
God bless. Lilokuwa likisemwa limetimia, tena mapema twajivunia. Tulionewa, tulionewa, hiyo miaka ya nyuma, hivi sasa najionea, tumenyanyua chuma, usione tunalewa, kweli tunajituma, ile kazi tulopewa tumemaliza mapema, hatuna habari tena, midomo tumeshawashona, hawana la kusema, tucheze usiku.